Haya, leo ni siku ya pili, tuko Historia Mashinani. Eneo ni lile lile ambapo ni Jogoo kule Soy North, Nakuru County, ambapo tunataka kuzungumza kuhusu athari za bei za mafuta ambazo tumeona ziliongezwa kisha baadaye wakashukisha bei. Sasa nataka nizungumze na mmoja wa mkazi wa hapa ambaye atanieleza kwamba je, bei ya mafuta imemwathiri kivipi? Hebu nisikie kutoka kwake. Ukianzia na majina, hebu tueleze bei ya mafuta umepokeaje? Tumeona kwamba petroli iliongezwa kwa shilingi, iliweza kuongezwa kwa shilingi 28 ikafikia 200 na shilingi 6, kisha baadaye wakashukisha na shilingi 9. Diseli wakaongeza na shilingi 40 kisha wakashukisha na shilingi 10. Kwako umepokeaje hizo taarifa kama mtu ambaye anatumia mafuta kila siku?
Kwangu nimezipokea hizo taarifa na uchungu sana kwa sababu mimi ni mkulima mdogo ambaye najitafuta. Sasa na unaona hiyo mafuta ndo tunatumia kwa ukulima wetu kama sahii hakuna mvua mingi. Sasa hiyo mafuta ndo tunatumia kuweka kwa generator ili tuweze kupata hata kakitu kidogo ambayo tutajijenga nayo. Sasa halafu mafuta ikapanda na bei kubwa, unaona sasa hiyo inakuwa mbaya. Hata ndo nilikuwa naendea mafuta na hii chupa yenye unaona hapa, na unaona hii chupa ni kidogo sana. Na hii chupa nikiweka mafuta ya 100 haitajaa hapa. Na unaona jinsi ni kadogo. Na mbeleni tulikuwa tunaenda hata na chupa kubwa mzuri, unakuja unafanya kazi yako vizuri. Lakini saa hii imekuwa mbaya. Imekuwa mbaya kabisa. Mafuta hii imeruka, yani hauwezi fanya kitu. Hata nikitaka hata hapo mahali naendea mafuta bado napanda gari niende mafuta. Na nikienda kupanda gari bei imepanda. Na haijapanda kwa pesa kidogo kwa sababu hawakuongeza mafuta na pesa kidogo. Imepanda na bei kubwa.
Mahali ambapo unaendea mafuta umesema kwamba unapanda gari. Kitambo mlikuwa mnalipa pesa ngapi?
Kitambo tulikuwa tunalipa 30 bob.
Na sasa hivi after wameongeza?
Na sasa hivi tunalipa so.
So hiyo wameongeza na asilimia 70 bob.
Imeongezewa na 70 bob.
So kwako unaonaje, wanafaa serikali ishukishe bei kabisa? Walishukisha na shilingi 10 na hiyo ingine wakashukisha na shilingi 9. So unaombaje serikali?
Sasa mimi nitasema hivi. Hii mafuta walikuwa mpandisha na 40 bob kwenda juu. Wakarudisha na shilingi 9, si ndio?
9.
Sasa hii 9 ni sisi wanarudisha kudanganya ati wamepunguza, na hakuna kupunguza, wamepunguza. Na tunaona kabisa mafuta imeongezewa na 29 shillings. Ama ni uongo? Imeongezewa na 29 shillings. Hiyo 29 shillings si hata wangepunguza waongeze mafuta hata na shilingi 10. At least hiyo tungeona ni uchumi mbaya. Lakini sasa kutuongezea na hiyo pesa yote, si hata maisha, hata unga uwezi ukienda kununua pale imeongezeka bei, sukari lazima imeongezeka bei. Kila kitu inaenda ikiongezekanga bei. Hiyo imekuwa mbaya zaidi. Sasa hii hata kukula yenyewe unainama ranchi unakula jioni.
So saa hizi gharama imekuwa juu, kila kitu imepanda juu. So kwenyu kama wakulima haswa wenye mnatumia mafuta katika ukulima wenyu mnaathirika pakubwa.
Tunaathirika pakubwa sana. Kwa sababu unaona hiyo mafuta ndo huwa tunategemea kulima nayo. Tunaweka generator, tunaweka mafuta kwa generator tunalima nayo. But kwa saa hii imekuwa ngumu hadi ukulima inakuwa ngumu sana ukulima ya kiangazi. Na unaona tukishindwa kulima nchi itakaa bila chakula.
Tutaumizwa na njaa. Umesema kwamba unatumia mafuta katika ukulima wako. Kitambo ulikuwa unatumia kama lita ngapi hivi kwa siku kutumia katika ukulima wako?
Kitambo ningetumia zaidi ya lita 5.
Na sasa hivi wakati mafuta bei imepanda juu?
Sasa hivi natumia lita 2. Nikijaribu kuangalia na mwaga na mwagilia. Sasa unajua nadanganya tu mumea tu na maji kidogo.
Huyo amesema ni Joseph Gitau ambaye ni mkulima ambaye anatumia mafuta katika ukulima wake, na amesema anaathirika pakubwa jinsi bei ya mafuta ilivyoongezwa hapo awali na shilingi 40, diseli ikiongezwa kwa shilingi 40, petroli ikiongezwa na shilingi 28. Sasa hivi amesema kwamba licha ya kushukishwa kwa shilingi 19 rasmi, Hiyo haijasaidia pakubwa. Anaomba kwamba serikali iweze kushukisha hiyo bei iwe ni bei ambayo wananchi wanaweza kuinunua.